Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasugiziana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. Na leo bwana, kuna gumzo kubwa ambalo limeweza kutokea. Kumbuka kwamba hii ni issue ambayo inahusu hawa macelebrity wakubwa ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao hawa bwana wamekuwa ni macelebrity wakubwa sana na ni masuperstar ambao kwenye muziki wamekuwa ni magoti kweli kweli, kutokana kwamba vitu ambavyo wanavifanya vimezidi kupata nafasi kubwa sana. Ubunifu ambao wanakuwa wanaweka katika muziki wao ndio ambao wanazidi kuwapa nafasi kubwa ya kuendelea kujikuta bwana anazidi kuexcel kila siku au kuongezeka kila siku. Ndio maana tunaona Diamond Platnumz yuko na show mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya ndani na nje ya nchi, kwa sababu idadi kubwa watu inakuwa ina fall in love na muziki wake ambao anakuwa anatengeneza. Na hivi punde anavyozungumza yupo Zimbabwe akienda kupiga show yake kubwa hapo Zimbabwe, kwa sababu ni for long time hajaweza kutua hapo. So baada tu ya kuweza kutoka Mbeya, kitu kinachofuata ni Zimbabwe ambako hapo anaenda kutoa show ambayo ni heavyweight kweli kweli. Lakini kuna issue ambayo imekuja kutokea hapa na kwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu kuna jambo ambalo limeweza kumkuta bwana Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba wameanza kuwa wapenzi wa takriban hivi sasa wana miaka kadhaa ambayo wapo kwenye mahusiano yake mapenzi, lakini tumezidi kuona kuna setback mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea. Kuna wakati wanaonekana wako sawa wakipendana, na kuna wakati mwingine ambao wanakuwa wanatokea wanakuwa wako kwenye ugomvi ambao wanakuwa ni mzito na vitu kama hivyo, lakini vyote ni kutokana na kwamba mapenzi yao bwana yamekuwa yakiwa na changamoto ya kuwa kuna haters wengi ambao hawapendi kuweza kuona wanaendelea kuwa pamoja kwa namna moja nyingine. Wengi hawataki kuweza kuona kwamba Zuchu akiwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. So changamoto ndipo ambapo inakuwa inaanzia hapo. So tunakumbuka kwamba siku zimepita ni chache sana. Oktoba 2 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, na of course ni siku pekee kweli kweli ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Diamond akiwa anakamilisha miaka takriban 35, na ndani ya hiyo siku bwana kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kutokea na Diamond Platnumz alikuwa na viwish viweze kufanyika. So moja kati ya posti ambayo aliweza kuiposti Zuchu katika kipande cha Instagram ndio ambayo aliweza kuzua mzozo mkubwa sana, kuweza kuonekana dhahiri shahiri kama haijaweza kufurahisha hivi mashabiki kiasi cha kwamba comments zile za watu zilikuwa ni za kumcharukia kweli kweli, kutokana kwamba aliposti picha akiwepo yeye na Diamond Platnumz na kuweza kusema kwamba anamtakia heri ya kuzaliwa Diamond Platnumz, lakini nje ya kumtakia heri ya kuzaliwa, anamtakia heri ya kuzaliwa kwa sababu yeye yule ni mentor wake, ni mtu ambaye amekuwa akimwelekeza kwenye masuala ya kimuziki kwamba ni nini afanye na nini asifanye ili aweze kuwa mkubwa, lakini pia ni mtu ambaye aendelee kubarikiwa zaidi, azidi kukua zaidi haswa ki financial, ili aendelee kuwasaidia wengine na kuzidi kuwainua kila siku. Lakini hakuweza kushirikisha maneno yote ya kuonesha kwamba ni mpenzi wake labda au wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo. So hapo ndipo ambapo question zilipoanza nyingi sana na comments za watu zikaanza kudai kwamba, akisema pia ni Nifa ambaye alidai kwamba caption bado haijaweza kukamilika kwa sababu hajaweza kuandika maneno ya kiromantic, kwa sababu wengi tunajua kwamba ni mpenzi wake. So inakuwaje ameandika caption ambayo inakuwa ni kavu namna hiyo? So watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini ameweza kuandika caption kama hii, na of course ni swala ambalo likawa limezua attention kweli kweli. Lakini tumekaa siku chache mbeleni bwana, siku ya leo siku jana imeweza kuachiwa goma la Attention ambalo Zuchu ameshirikishwa na Whozu, na humo ndani bwana Zuchu alichoweza kukiimba of course kimeweza kuchukua attention ya watu na watu kuanza kuconnect dot na kuweza kuona kwamba kile alichokuwa amekiposti na hichi ambacho kimeweza kuimba humo ndani, kwa sababu kilichoimba humo ndani bwana ni kama vile anamponda ex wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, ya kwamba ni mtu ambaye aliweza kumchukua kipindi hicho akiwa amekonda kama mbu, lakini mpaka hivi sasa ameweza kumpa mapenzi rasharasha, amenenepa, lakini bado ni mtu ambaye hajathamini uwepo wake. So watu wengi wameweza kuconnect zile dot na kuweza kuona kwamba kweli huenda hawa watu wawili wakawepo hawana sintofahamu nzuri sana katikati yao, na hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz yuko na goal zake kubwa ambazo yuko nazo. Kama moja alishaiweka wazi kwamba moja kati ya ndoto yake kubwa katika maisha basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuwa tajiri namba moja duniani, na hii aliweza kufunguka kwenye usiku wa Haujui akiwa anazindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza, ambayo tayari imeshafanyika katika mikoa miwili ambayo imefanyika Mbeya lakini pia na Ruangwa, na hivi sasa tunategemea ende kufanyika Sumbawanga kule. So Imekuwa ni swala ambalo ni gumzo sana, na Zuchu hichi ambacho ameweza kukifunguka ndicho ambacho kimezua gumzo kweli kweli na attention kuwa kubwa na watu wengi kuweza kuangalia hii issue katika namna ambayo imekuwa ni tofauti kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So issue hii bwana inazidi kufanya jambo hili kuchukua nafasi kubwa sana. Kumbuka kwamba Zuchu ni celebrity mkubwa sana na ni superstar ambaye anapata attention kila siku kubwa, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kumwangalia katika namna tofauti tofauti kutokana na vitu ambavyo anakuwa anavifanya. So obvious kitu chochote ambacho kinakuja kutokea kwa katika upande wake na ambacho of course kinakuwa kina maudhui ambayo yanakuwa ni mazuri au ni mabaya, lazima watu wakizungumzia katika ukubwa zaidi. So kwa kulinganisha doti hizo, kwa kuweza kuona ngoma hii ambayo imetoka, verse ambazo ameweza kuziimba, lakini pia na kwa upande pia wa caption ambayo aliweza kuiandika kwa upande wa Diamond Platnumz, imedhihirisha dhahiri shahiri kwamba kuna kaugomvi ambapo kapo hapa katikati, na ugomvi huo unachagizwa na kwamba Zuchu amekuwa akihitaji kutaka kuolewa na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu sana, na Diamond Platnumz ameonekana kama vile ombi hili la Zuchu hajalitilia maanani kwa namna moja nyingine, na hii ndiyo ambayo imekuwa ikizua attention kubwa sana na kumfanya pia Zuchu kuendelea kujikuta anakasirishwa sana pindi ambapo anaona bwana kila mara anakuwa anamremind Diamond Platnumz, especially age yake anazidi kwenda. Diamond Platnumz akiwa na miaka 35 hivi sasa ametoka kutimiza Oktoba 2, na Zuchu naye umri wake unazidi kwenda akiwa anaelekea miaka ya 30. So it means kuna doubt kubwa sana yuko nayo kuweza kuhisi kwamba anaweza kafanya
Bado hajaweza kufanikiwa kupata mtoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike, kushare na kubofya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.